Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee na somo la unajisi. Na hapa tunazungumzia unajisi kupitia vinywa vyetu, sehemu ya kwanza. Kwa maana ziko sehemu mbili. Ziko sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni katika matamshi na sehemu ya pili ni katika vitu vinavyopita kwenye vinywa hivyo. Kwa hiyo tuombe Bwana Yesu atusaidie. Ni mimi Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Tuombe. Bwana Yesu, tunasema asante. Wewe ni mwanzo na mwisho, Alfa na Omega. Wewe ndio muumbaji wetu, mwokozi wetu, mlinzi wetu, kila kitu kwetu. Bwana Yesu, bila wewe hatuwezi kufanya chochote kilichokuwa chema. Kwa maana katika miili hii hakuna chochote kile kilichokuwa chema. Bwana, tusaidie, tupiganie, tuonekanie. Mimi ni mwanadamu tu. Fahamu hizi ni za kwako. Kinywa hiki ni cha kwako, umenipatia. Na haya ninayokwenda kuyasoma Bwana ni ya kwako. Mungu, ninakusihi. Mimi ni mwanadamu, nitumie inavyokupendeza ili mimi pia nipokee na yule anayesikiliza naye apokee sawa sawa na pale alipo katika safari yake na wewe. Tukitiisha mazingira ya msikilizaji na mimi ninaye mnenaji katika somo hili, tukapokee yale yanayotusaidia katika safari hii ya kwenda mbinguni, kustahili kwenda mbinguni. Tunaomba yote hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu, tukiomba na kushukuru. Amina, amina. Mpendwa wangu, hili neno zaidi nikiongea na kina mama wenzangu na vijana wetu na binti zetu. Wengi wetu vinywa vyetu vitatuzuia kuingia mbinguni. Kumbuka huwa ninasema katika hili somo na masomo mengine, shetani ni makini sana kujua jinsi gani atatuzuia, jinsi gani atatumia hii kawaida yetu ya mwili yetu, hulka tulizozirithi, malezi tuliyopata, mapito tuliyopita, kutuzuia kuingia mbinguni. Kama neno la Mungu lilivyosema kitabu cha Hosea, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Ninaomba hiyo isiwe mimi na wewe kwamba tulikosa maarifa, kwa sababu kukosa maarifa haitupunguzii adhabu ya jehanamu. Kukosa maarifa sio sababu yenye mshiko tukaruhusiwa kuingia mbinguni kwa sababu hatukuwaga na maarifa. Oh, sikujua, oh, sikufundishwa, oh, mchungaji wangu hakuniambia. Ndicho maana ninawaambiaga wapendwa, mpendwa wangu, ogopa sana kushikilia dini. Dini haimpeleki mtu mbinguni. Dini kama dini yako haikusaidii katika njia ya utakatifu, utakuja kuhukumiwa na kuulizwa maswali magumu kwa hiyo dini unayoshikilia. Sihukumu dini ya mtu yoyote. Hata mimi nimelelewa katika dini mbili tofauti mpaka hapa nilipo, mbili madhehebu mawili tofauti ya Kikristo mpaka hapa nilipofika. Nimepitia kwa Wakatoliki, nimepitia kwa Sabato. Na nisiwezi kusema kwamba hapa nilipo ndio bora kuliko wengine. Ninaangalia maandiko. Hili kanisa ninaloenda, hii dini ninayoifuata, inanisaidia mimi kutii maandiko? Ndio mwisho wa siku ndicho chenye kinachomata, ndicho kenye mshiko. Tunataka kupambania mbingu. Mbingu inapambaniwa mpendwa. Wokovu unapokelewa bure. Ila sikudanganye mtu upokee wokovu. Kama huku tunaona nchi za wazungu wanaambiwa ukishaokoka tayari una tiketi yako ya kwenda mbinguni. Mnaokoka kwa neema. Watu wanafanya dhambi kwa zamu tu. Hawana hofu ya kwamba nimekosea Mungu, nimekosea utakatifu, kumuuliza Roho Mtakatifu hapa huko niko sawa. Hawana. Wengi wao hawana. Wanasikiliza mchungaji. Kuna mtu alinibishia kwenye mitandao yetu hii, kwenye YouTube. Anabishana, anasema mchungaji wake. Mimi Roho wa Mungu aliniambia, wewe nina kazi nyingi nimekuitia za kufanya. Huyo muombe, achana naye huyo. Usibishane naye hadharani. Ni mtu ambaye nimeongea kitu wazi, lakini kakigeuza nataka kuleta pale maneno maneno. Mpendwa, siku zimekwisha. Yesu karibu anarudi. Hebu tuongee, tufungue maandiko. Chukua kitabu cha Yakobo, fungua sura ya kwanza, mstari wa 26. Inasemaje? Mtu akidhani ya kuwa anayo dini, nimetoka kuzungumzia hayo, wala hauzuii ulimi wake kwa hatamu, Hali akijidanganya moyo wake, dini yake mtu huyo haifai. Hakuna maelezo zaidi ya hapo. Sio dini, ni kutiisha miili yetu, kawaida zetu, tabia zetu, mienendo yetu, taratibu zetu, fahamu zetu, kila kitu chetu kikatii neno la Mungu kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu. Ulimi wetu wengi utatuzuia kuingia mbinguni. Wengi, mimi mmojawapo. Mimi nitangulie. Kila nikimalizaga mazungumzo na mtu, tunashauriana, tunaongea mambo ya huduma, tunaongea mambo ya kawaida, huwa najiuliza, Mungu, kuna mahali hapo niliongeza au nilipunguza? Nikimaliza kutafsiri mtumishi wa Mungu akihubiri, huwa naomba Mungu nisamee pale ambapo kwa sababu nilibidi niende kozi ya mambo ya kutafsiri. Sikutaka kufanya tu mambo kienyeji. Nikagundua kuna vitu vingi nilibidi nitakiwa niwe nitubu. Kuna kanuni za kutafsiri. Kuna kanuni. Usiende nje ya ujumbe. Saa nyingine unakuta anaongea haraka na kuwa sijasikia yote. Kwa hiyo na summarize. Kusummarize pia tunaambiwa tusummarize kwa uangalifu sana. Tunataka tutumie maneno yale yale aliyotumia. Tutumie sauti ikiwa juu, tutumie sauti ya juu, ikichuka chini wetu ulimi kuongea tunavyoongea, kwa sababu kuna ujumbe anaofikisha. Akisema tubuni, Yesu karibu anarudi, mi niseme tubuni, Yesu karibu anarudi. Si unaona ujumbe nimeshauharibu? Ulimi wetu. Twende Mithali 20 mstari wa 19 mpaka 20. Haya yote ni maandiko tunaweza tukayatumia katika maombi. Mwenye kuyahitaji aje tu aseme mimi nahitaji maandiko ya somo fulani. Tunayavuta tu tunakurushia mpendo kwenye kundi letu hapo la mapokezi. Kwa maana tuna tofauti ya masaa, usije ukaja ukasubiri sana tukachelewa kukupa kile unachokihitaji. Mithali 20 mstari wa 19 na 20 unasema, katika jina la Bwana nitasoma. Mwenye kitango akisinzia hufunua siri, basi usishirikiane naye afunuaye midomo yake sana. Kuna wengine ni wapendwa, wengine hata ni watumishi wa Mungu, wanahitaji neema, maombi, wanahitaji kumlilia Mungu katika hii dhambi. Anaongea siri za watu, anaongea mambo ya watu ya nyeti, anaongea mambo ya watu. Unakuta ameambiwa akishirikishwa kitu fulani, anakitumia kuhubiri, yule mtu anajisikia vibaya. Haleluya! Kila mtu ni jinsi alivyoitwa. Kama ujumbe wa mtu unamshurutisha lazima atumie mfano wa mtu wa pale kanisani, atumie kwa njia ambayo mtu mwenyewe asione kwamba amefunuliwa, amewekwa wazi. Wengi wanakuwa wanaogopa kanisa fulani, mimi siendi, mtumishi fulani sipeleki shida zangu. Kwa sababu gani? Nitajikuta nahubiriwa madhabahuni. Yaani hiyo ni huyu nchi ya Marekani nimeona na Afrika nimeona. Mungu atusaidie jinsi tunavyotumika kwa ulimi wetu sisi. Nazungumza zaidi hasa na kina mama wenzangu. Wewe ni muombaji. Hey, nikwambie hakuna watu wataingia mbinguni kwa njia ngumu na viwango vya hali ya juu kama wale wanaotumika. Maombi, mwimbaji, anayefundisha kama kina sisi hivi. Siwezi kusema nikae nisifundishe wakati nimeitiwa kufundisha kina mama. Nitajibu nini? Niliambiwa na fulani nisifundishe? Haina mshiko. Roho wa Mungu ataniambia, si nilikwambia ufundishe? Ni afadhali nimkosee Mungu kwa kufundisha basi. Yaani na maana hiki ninachokisema, kuna mama mwenzangu, kuna binti wa Yesu, kuna kijana wa Yesu, ndio ndoa yake ni changa. Sisi tunatuita mama na baba, niache kumfundisha. We. Tuendelee. 20. Amlaanie babaye au mamaye, taa yake itazimika katika giza kuu. Hiyo inajielezea yenyewe. Usimlaani hata kwa mawazo. Nilikuja kuelewa kumbe malaika tulio nao wale wanaandika mema na mabaya, wanaandikaga hata mawazo. Ndio maana tumeambiwa akiangalia mwanaume akiangalia mwanamke kwa kumtamani amezini naye. Kwani alisema kitu? Alitamka neno hapo? Aliwaza.
Ina maana ukiwaza mtu au afe, ukiwaza tubu, tubu. Wengine ni mapito ya maisha. Yaani mtu anamtesa mpaka anasema huyu mtu jamani. Tubu, tubu. Tubu kwa hiyo dhambi. Sema Mungu, ninatubu kwa dhambi ya kuua. Natubu kwa dhambi ya kumtakia mtu mabaya. Natubu kwa dhambi ya kutokusamehe, dhambi ya kisasi. Haleluya. Tubu. Sembuse kulaani kwa kinywa. Yaani hiyo ni toba. Kuna toba ambayo inatakiwa ukiri kwa mtumishi wa Mungu lazima. Jitahidi ukiri dhambi zako kwa mtumishi wa Mungu. Tumeambiwa ungameni dhambi zenu. Yaani mpendwa, ukiona njia ni ngumu na ni nzito, mara nyingi hiyo ndio sahihi. Njia tumeitiwa nyembamba. Ukiona njia ni ya mteremko rahisi, wewe omba tu msamaha kwa Mungu ataisha. Utapata shock siku ya mwisho. Tubu, tubu mpaka uambiwe unatubu too much. Uwe na mtumishi wa Mungu unayemwamini, tubu, unasonga mbele. Yeye akienda huko akaropoka, amejitengenezea njia yake mwenyewe mbaya. Tafuta mtumishi wa Mungu anayeaminika. Unatubu, mnaomba, yanaisha. Mwenye mamlaka, asiye na mamlaka anajijua, atakwambia mimi sina mamlaka ya kukuungamisha, ila nakurifaa kwa mtumishi fulani. Wapo wanaojua wana mamlaka na wanajuaga kwa nini kwa wakati huu hawana mamlaka. Mithali 14:12 inasemaje? Iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia za mauti. Mimi huwa nasemaga hivi, hili andiko hata mimi ninakuomba sana. Ukiona kuna kitu ninafanya sio sawa au ninaongea sio sawa, tafadhali nakuomba njoo kwa inbox. Njoo kwa inbox. Kundi letu lipo. Unaweza ukaja ukasema kwenye group hilo, labda huna namba yangu, ukasema nataka kuongea na mwalimu aliyefundisha somo hili. Kwa mimi unioni sura, unaniona tu sauti. Na sababu zangu na maelekezo yangu kwa nini nafundisha hivi ninavyofanya. Mpendwa, tafute, niambie, mama fulani, kuna kitu fulani fulani ulisema, sidhani kama ni sawa. Na Roho wa Mungu ataniambia. Na mimi nitakwambia, unisamee. Niliongea hivyo, unisamee. Wengi wanakuja wanatuambia, wengine wanatoa feedback pale pale kwenye YouTube. Ni sawa. Fanya ila usione ninakosea kitu kanyamaza. Na ukiona mtumishi wa Mungu ana mapungufu, muombee. Usimseme vibaya. Ndio maana nimesema huu ulimi huu, matamshi, matamshi. Shetani anajua nitawapata tu. Wameokoka, wanafunika vichwa, wanavaa nguo mpaka chini, nitawapata, najua nitawapata wapi. Analeta vurugu katikati ya watakatifu. Analeta mtumishi wa Mungu kutokueleweka. Anaongea mtumishi wa Mungu, anaongea anachopaswa kuongea, lakini nimeshaona watu katikati, shetani analeta roho inaitwa roho ya farakani, mkanganyiko, vurugu. Huyu amuelewi alichoongea. Na wengine bahati mbaya, niseme bahati mbaya, nitawaambia hili. Ukiota ndoto, kama una karama ya ndoto, uwe karibu sana na Roho Mtakatifu na utunze sana utakatifu. Shetani naye analetaga ndoto. Na atatumia watu ambao anajua huyu nikimfarakanisha na huyu, ngoja nitumie uso wa huyu aonekane ni mchawi kwake, aonekane anampiga, aonekane sijui kituko tu siku, yani kituko, kituko, kituko. Ndio maana nawaambia kina mama, ukilala funika kichwa. Inategemea kwenye safari yako na Yesu Kristo na jinsi ulivyoitwa. Kuna wengine hatuthubutu tukalala na kitambaa ambacho kinavuka kichwa, kinatoka, kinabaki kichwa wazi. We, utajua tu asubuhi yake zile ndoto utakazoota za vita utakazopigana usiku huo, kuwindwa utakavyowindwa, ni kitambaa tu kilitoka. Ni nadhiri ya mtu alivyoitwa. Mwingine atakuja hapo kwenye inbox atasema, unaofundisha hiyo ina maana kila mtu afunike kichwa. Kwani ukifunika kichwa sana utamkosea Mungu? Lakini ukikiacha wazi una hatari ya kumkosea Mungu. Funika kichwa muda wote. Kwani unyakuo ukija, unajua saa au dakika unaijua? Utakukuta kichwa wazi, utajielezaje? Au unajua mimi sijaitwa kuwa mtumishi. Mimi ni wale kina mama wa kisasa bwana. Mimi mume wangu bwana alisemaga hivi na hivi. Hizo sababu hazina mshiko mpendwa. Nazungumzia kinywa, ila nisitoke kwenye topic. Wewe ongea, upende kuwa na maneno machache, kwa sababu midomo yetu wengi itatukosesha kwenda mbinguni. Mimi mmojawapo. Najitahidi sana. Hasa kuwa mwangalifu ukiongea na watu uliowazoea.
Rafiki yako wa karibu, ndugu zako wa karibu, mmezoea, kuna jinsi mlizoeaga kuongeaga, kusogoa, mnatia story. Kuwa mwangalifu mpendwa wangu, kuwa mwangalifu sana. Mathayo 12 mstari wa 36 na 37 inatuambiaje? Nasoma katika jina la Bwana. Nasema hivi: basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu, watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Mpendwa wangu, wengi wetu tuna nia njema. Tunajikuta kwa kinywa chetu, kwa msukumo, kwa nini wanasema ni msukumo, kwa miemuko, unajikuta umetoa ahadi fulani. Mimi kwenye huduma nitafanya kitu fulani, au kwa mtu yoyote nitafanya kitu fulani. Tayari umeshajishika na kinywa chako, ni nadhiri umeweka. Itajitahidi Mungu akupe neema uitimize. Neno lisilo na maana. Hizi porojo za mitaani hizi. Hizi soga zinakujaga hizi. Mwanasiasa, uhusiano wako na mwanasiasa zaidi ya kupiga kura Roho Mtakatifu alivyokuonesha ni kumwombea. Usimkosoe mwanasiasa. Unamjua vizuri. Unajua ni nani anamuongoza. Hujui labda ni Mungu kamuongoza au ni roho ingine imemuongoza. Hujui. Hata uone anafanya kituko, muombee. Mungu, ninaona huyu mwanasiasa anafanya kituko 1 2 3 4. Huyu naombea hichi kitu, ninashuhudiwa kitu fulani fulani. Watu wa Mungu, kwa kutokusimama kwenye nafasi zetu na kujinyima kibali mbele za Mungu. Yaani ukianza kukosoa, unashiriki soga zile za kukosoa wanasiasa, mamlaka yako ya kuomba na yakatimia umeshajipunguzia sana. Kwa sababu inabidi kwanza utubu yale maneno uliyosema. Na ukumbuke kuyatubu. Mengine unashindwa kujizuia, labda unakuta umeropoka kitu fulani. We tubu, Mungu sistahili mimi kukosoa kiongozi fulani fulani. Viongozi walioko sasa hivi wameruhusiwa pale na Mungu. Hata kama waliiba kura, wameruhusiwa na Mungu waweko pale. Na wana mamlaka fulani juu yetu, serikali zetu. Porojo, epuka porojo, maneno yasiyokuwa na maana. Tutahukumiwa. Ndio maana tunaposema weka simu kwenye simu yako alarm kila masaa 3 au 4, si unaanza na kutubu mpendwa? Tunaambiwa tuwe tayari muda wote. Bwana, naomba unirehemu mawazo yangu, nia ya moyo wangu, nimemwazia kitu fulani mtu fulani, mtu fulani ametuma message fulani imenikwaza, baba fulani leo alisahau kitu fulani, nikaongea kwa ukali, naomba unisamee. Na uwe mwepesi sana ukijigundua umekosea baba fulani, naomba unisamee. Hata kama yeye saa hizo amekasirika, hasira iko juu, anakufokea, mwambie baba fulani unisamee, kwa kweli sikupaswa kuongea vile, unirehemu, unisamee sana. Umemaliza, wewe umeomba msamaha, apokee, asikubali au akubali, na uwe unyenyekevu. Umeshaongea ovyo, haitakiwi, umemkwaza, mbembeleze. Baba fulani, ile juisi yako unayoipendaga nimekutengenezea leo ukirudi. Leo ukiweza, kama una uhuru huo, ndio siku hiyo umpikie chakula anachokipenda vizuri, unatengeneza naye. Unatengeneza naye. Wengine wanapitia mapito, mme wake ni mkorofi tu, yaani ni mkorofi masaa 24, siku 365. Kiukweli mpendwa wangu, nyenyekea kama vile ni nini, ni huduma mbele za Bwana. Amekuongelesha kiujeuri na we ni binadamu, ukajikuta umereact, mwambie kwa kweli samahani, sikupaswa kureact vile, ni makosa. Ni makosa mbele za Mungu na nimekukosea wewe. Naomba unisamehe. Apokee, asipokee, sio juu yako. Endelea kutumika ndani ya nyumba yako, kwa sababu huwa ninasema hivi, na nimetoka kuongea leo na mtu hili neno. Wanaosubiri kuingia ndoa, hatuwatishi. Ndoa ni kitu kizuri sana na kinapendeza. Ndoa inaleta faraja nyingi sana. Ndoa inafanya wepesi. Kama umeitwa kwenye huduma, inafanya ni wepesi sana safari yako. Una hudumu kwa una nguvu, una support. Lakini usidanganyike kama ndoa ni bembea tu siku zote, ni mteremko. Ndoa ni kuwa askari special katika siku hizi za mwisho. Ukitiwa ndoa, ukipewa ndoa.
Ndoa inabidi usimame vizuri na Yesu Kristo. Kwa sababu ndoa, wale watoto mtakao kwenda kuzaa, kuna mambo mengine hayatimii vizuri isipokuwa umeungana kwenye ndoa. Upo ndani ya ndoa. Sasa mpendwa wangu, kwa yale mapito unayopita, Bwana Yesu akusaidie. Kinywa unakitumiaje? Unaweza ukafunga hatima yako kwa kinywa. Wewe mwenyewe unaweza ukajiitia magonjwa kwa kinywa. Wewe mwenyewe ukaitia wewe na watoto wako au watu wa nyumba yako ambao una mamlaka au ndugu zako, hasa kama umeokoka. Kinywa chako kina nguvu sana, na hata kama hujaokoka. Mwingine unajiitia mauti wewe mwenyewe. Ukijikuta machungu yamekusababisha umetamka hivyo, kuwa mwepesi kutubu na kutengua kwa jina la Yesu. Tengua, futa. Futa. Nikwambieni siri. Kuna udhaifu wa kinywa kama umezidi kupita kiasi. Ingia maombi. Funga kwa ajili ya kinywa, alafu tolea dhabihu. Sadaka zina nguvu sana, nimeziona. Zina nguvu. Ili hiyo tabia ikuache. Kwa maana tumeambiwa tutahukumiwa. Kwa sababu kuna malaika ana rekodi. Kuna video ina rekodi kila kitu. Mimi hapa ninayokufundisha, Roho wa Mungu pia ananihubiria mimi. Kwa sababu huwa sijuagi hii mistari niliyopewa au point nilizoambiwa, sijui nitaongea nini. Naanza tu kuongea. Kwa Roho wa Mungu naye ananionya. Ole wangu nifundishe vitu ambavyo mimi mwenyewe sivitimizi. Nitahukumiwa zaidi. Utaona hiyo inaendaje katika mstari nao kutakuja kusoma hivi karibuni. Nachotaka kusema ni hivi wapendwa. Kila mzazi, kila dada, kila ndugu, labda wewe ni kijana au ni binti, kuna mtu fulani katika maisha yako wewe ni mwalimu wake. Inawezekana ni watoto wako, wadogo zako, ndugu zako, jirani zako, watu mnaofanya nao kazi kazini, watu mnaofanya nao miradi au biashara mbalimbali. Hivyo inabidi tuwe makini sana. Tuwe makini sana. Ni nini kimekaa ndani yetu? Huwa kuna mawazo yanapitaga kwenye fahamu zetu. Tunataka tujae neno sana. Tuongozwe na Roho Mtakatifu sana, sana sana. Muda wote ambao uko macho, uwe unaongea na Roho Mtakatifu. Utakuta yanayotoka kwenye kinywa chako ni yale yametoka kwenye moyo ulio safi, moyo ambao haujanajisiwa. Ukifuatilia ili somo la unajisi, utaona jinsi tunavyonajisiwa kwa njia mbalimbali. Leo nazungumzia sehemu hii ya kwanza, kunajisiwa kwa matamshi. Yaani ndicho maana tunaambiwa kile kimtokacho mtu sicho kinajisi. Yaani kile anachokula mtu huwa sio kinajisi, ni kile kinachomtoka kutoka ndani, kwa sababu kinatoka moyoni. Andiko hilo utalikuta Mathayo 15 mstari wa 11. Linasema, sikilizeni mfahamu, sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu unajisi, bali kitokacho kinywani ndicho kimtiacho mtu unajisi. Ni yale yanayotoka moyoni. Of course hatuwezi kula kitu chochote kile. No. Huwezi kula ovyo ovyo vitu ambavyo unajua Biblia imekataza. Eti unasema unatumia, wengi wanatumia hilo andiko, tumeambiwa sio kila kitu mtu alacho kinamtia unajisi. Utajibu maswali magumu siku ya mwisho. Kuna vitu tupaswi kula. Kuna vitu tupaswi kunywa. Kuna vitu tupaswi kutumia kwenye miili yetu au kupaka. Pata maarifa ya kiroho. Hizi ni siku za mwisho. Shetani ameshajikita vizuri sana kuzuia watu wa Mungu wasiingie mbinguni. Uombe wewe uwe katika wale ambao watakutwa wanajiweka katika utakaso. Mwingine ataanza kunungunika, sasa kama ndio wokovu wenyewe ndio hivi, itakuwaje hivi, kuna mtu ataingia mbinguni kweli? You hauko serious. Yaani wewe unacheza na ile sadaka aliyoitoa Bwana Yesu kwenye msalaba wa Calvary. Unaidharau. Unaona ni kitu kidogo. Vitu hivi tunavyoelekezwa tujiepushe na unajisi, tujitunze utakatifu, unaona we ni usumbufu. Tubu kabisa kwa hiyo maneno. Badala yake tumia muda wako na nguvu yako, ingia magotini, muulize Roho Mtakatifu, hichi kinachosemwa ni kweli? Kama una Roho wa Kristo kweli ndani yako, utashangaa atakachokuambia. Hakuna mtu ambaye atasema nimetimilika.
Ni kila siku tunafundishwa, kila siku ni viwango kwa viwango na viwango. Hivyo hii safari usichukulie nyepesi. Utakuwa unacheza kamari na uzima wako wa milele. Nitamalizia na Yakobo 3, nitaanzia mstari wa 3. Tunaambiwa hivi, nitasoma katika jina la Bwana. Angalieni, twatia lijamu katika vinywa vya farasi ili wamtii, hivi twageuza mwili wao wote. Tena angalieni merikebu, ingawa ni kubwa kama nini, na huchukuliwa na pepo kali, zageuzwa na usukani mdogo sana, kokote anakoziazimia kwenda nahodha. Vivyo hivyo ulimi nao ni kiungo kidogo, nao hujivuna majivuno makuu. Angalieni jinsi moto mdogo uwashavyo msitu mkubwa sana. Nao ulimi ni moto, ule ulimwengu wa uovu. Ule ulimi umewekwa katika viungo vyetu, nao ndio uutiao mwili wote unajisi. Huwasha moto mfulizo wa maumbile, nao huwashwa moto na jehanamu. Yaani ulimi unasababishaga machafuko na dhambi na ugomvi na fitina, husuda, wivu, mchafuko, ugomvi, kutokusamehe, kulaani, vinasababishwa na sasa ulimi utachomwa moto, mtu ambaki asichomwe moto. Mtu mzima anachomwa moto na ulimi wake. Tunaepuka hayo. Bwana Yesu atupe neema, tusaidie. Maana mstari wa 7, kila aina ya wanyama na ya ndege na ya vitambaavyo na ya vitu vilivyomo baharini vinafugika, navyo vimekwisha kufugwa na wanadamu, bali ulimi hakuna awezaye kuufuga. Ni uovu usiotulia, umejaa sumu. Hii siyo sababu, mstari wa 8, wa mtu asiingie bidii na maombi na kutiisha kumsihi Bwana Yesu ampe neema, mbinu ya jinsi ya kuutawala ulimi wake. Ni tunaonywa jinsi ulivyokuwa tu hatari. Sio kwamba ndio mtu ajiachie. Tutakosa hekima na tutahukumiwa sana. Hasa kama mimi na wewe tumesikiliza hili neno siku ya leo. Mstari wa 9, kwa huo twamhimidi Mungu Baba yetu, na kwa huo twawalaani wanadamu waliofanywa kwa mfano wa Mungu. Yaani eti mdomo huo huo unalaani watu, unaenda unamwabidi Mungu na kuabudu na kuhimidi nini na nini, lakini tunawateta watu, tunasema umbea. Mungu atusaidie. Hata mimi ninayeongea nina hivyo vita sana. Kila mazungumzo ninayoongea inabidi niwe mwangalifu sana. Mstari wa 10, katika kinywa kile kile hutoka baraka na laana. Ndugu zangu, haifai mambo hayo kuwa hivyo. Mpendwa wangu, nimekumbushwa pia hapa kuna watu ambao huwa wanasema wana shida kwamba lazima waseme uongo. Kitu cha kwanza ni kuambie ule ukweli. Wasomi wanaweza kusema, si ujitawale tu, wanahitaji tu self control bwana, huna discipline. Pia uelewe, pambana na hiyo roho, ni roho. Kuna roho inayofanya mtu anatoa siri zake kwa watu wasiofaa, anatoa siri zake ovyo, ni roho. Bwana Yesu atusaidie. Kuna mtu mwingine hawezi kusema ukweli, lazima apindishe japo kidogo tu. Ni roho ya kupambana nazo. Kupambana nazo, uzichukie, ulilie Mungu kabisa akuepushe nazo. Kwa sababu shetani anakuwa ameshapata njia ya kufanya nini? Kukosesha jehanamu, kuingia mbinguni, uishie jehanamu. Wengine tukumbuke, kwa vinywa vyetu tumelaani watoto wetu, tumelaani maisha yetu, tumelaani ndoa zetu, tumelaani biashara zetu, tumelaani mashamba yetu, tumelaani mifugo yetu. Mimi yani hii haizalishi kabisa. Mimi mifugo inakufaga tu. Na kuta na hii itakufa niliyopo sasa hivi mifugo niliyokuwa nayo. Mimi yani huwa sinaga mkono wa biashara. Yani mpendwa, Mungu atusaidie. Tunategwa sana kwa urahisi. Sikukosoi wewe peke yako. Hata mimi naingiaga hiyo mitego saa nyingine. Unajaribu kitu unakuta kifanikiwi.
Geuza. Mungu, ninafuta huo usemi kwa jina la Yesu, unirehemu. Mungu umesema tunayaweza yote katika wewe utuwezeshaye. Ni wewe unayetufundisha kupata faida. Mungu namkumbusha Mungu, ukijua mimi sio mwizi wa zaka. Mimi natoaga madhabihu Bwana, nikumbuke, nisaidie, ninyooshe uchumi wangu, nisaidie eneo hili. Haleluya. Mpendwa, hili somo la kupambana na unajisi kupitia vinywa vyetu ni somo ambalo ninamwomba Roho Mtakatifu akufunulie wewe na anifunulie mimi, sawa sawa na mapito yetu na mwendo wetu na safari yetu na Bwana Yesu. Mpaka naamini mpaka siku Yesu Kristo anarudi kwenye unyakuo, au kama ni mauti ndio Mungu itampendeza tuitwe kwenye mauti, siku yake ya Bwana ikifika, tutakuwa tunapambana na hili eneo. Usiache kuwa makini, yani kuwa macho, kuwa makini muda wote, muda wote ambao uko macho, kwa sababu muda wote kila mtu yuko hatarini kumkosea Mungu katika hili eneo. Hivyo ubarikiwe sana, na nakuombea neema ya Yesu Kristo, hili somo likuingie, fundisha wengine. Ndio maana tutakupa, una ruksa, share na watu wengine. Ukiomba maandiko, kama wewe ni mhubiri, tunakupatia hizi notes, zitumie kuhubiri. Kuna jinsi ambavyo utapewa maono, mafunuo mengine, yatumie, tumia. Notes zetu zote tunazo, ukihitaji tunakupatia. Bwana Yesu akubariki na kurehemu. Bwana Yesu tuombe. Bwana Yesu, tunasema asante kwa neno hili. Wewe ni mwema, ni mwenye rehema. Wewe unatujua toka tujatungwa kwenye tumbo za mama yetu, sawa sawa na kitabu cha Yeremia. Mungu tupe neema, turehemu, turehemu Bwana. Kwa kinywa chetu tumehukumu, tumelaani, tumesema umbea, tumehusudu, tumeonesha wivu, tumekosa kusamehe, tumeongea kisasi, tumeaibisha watu, tumewafunua watu aibu zao. Mungu naomba turehemu, tunaomba turehemu, utusaidie, tusaidie. Kwa kinywa chetu tumelaani watoto wetu, kwa vinywa vyetu tumelaani maisha yetu, kwa vinywa vyetu tumelaani ndoa zetu, tumelaani biashara zetu, mashamba yetu. Baba, tunachukua nafasi hii kuomba Baba, tufutie hayo yote, yafutwe katika jina la Yesu. Baba, kumbuka damu ya Yesu, msalaba wa Calvary. Futa, tengua Baba, katika jina la Yesu. Tusamehe, ni kukosa hekima, ni kukosa hekima kwetu, ni kukosa maarifa. Tusamehe, tusamehe Bwana, tupe neema ya kutumia kinywa chetu kubariki. Tutumie kinywa chetu kujenga, sio kubomoa. Tutumie kinywa chetu kufundisha, kujenga mwili wa Kristu, sio kubomoa. Kumpa mtu nguvu, kumpa mtu tumaini, sio kumkatisha tamaa. Tusaidie Bwana, tusaidie Mtakatifu, tusaidie unayeweza, tusaidie usiyeshindwa. Tunaomba neno hili likaende kuzaa matunda sawa sawa na mapenzi yako ndani ya kila anayelisikiliza na ndani ya maisha yangu. Tunaomba yote hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu, tukiomba na kushukuru. Amina. Karibu sana. Ukihitaji notes, maandiko haya tuliyotumia, karibu kwenye linki hii yako hapo chini. Ni kundi utakuta tu watumishi wa Mungu, ni kundi la mapokezi. Tuambie unachohitaji, tutakuja inbox, tutakutumia. Na Bwana Yesu akubariki. Ukihitaji kuungwa kwenye kundi la kushare mafundisho ya Biblia, karibu pia, tutakupatia. Bwana Yesu akubariki sana na asante kwa kunipa muda wako kusikiliza. Bwana Yesu atupe sote neema, tulitii neno lake, tutawale vinywa vyetu, tumpendeze, tutunze utakatifu. Ukifika wakati wa Bwana, Bwana Yesu atupe neema ya kustahili kuingia paradiso. Amina. Ni mimi Mama Sims wa Jesus Reigns Restoration Ministry. Asante.